Kwa beberu tu so.
Kwa nini Beberu?
Yaani mimi kama kisi nilikwambia zamani, kama kisi nirudilia kuongea mbele.
Yeah.
Yaani mimi sijawahi kushuti na Visimba kweli. Lizigenge mimi nishawahi kushuti naye. Lakini kama hivyo, yaani mimi Nyago nakuwa namkubali sana.
Bwana, mambo vipi? Naitwa Sajid Khan aka Mr Famous na kukaribisha leo. Kuna interview ambayo naamini utaenjoy. Naitwa Sajid Khan kutokea Ngendo TV. Tunaomba support yako kwa kusubscribe, like, share na kwa comment, utakuwa umetisha sana. Naamini leo ni siku ambayo itakuwa ni ya kuenjoy kwako. Karibu sana. Wasita, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Nakuona umeshine.
Kama kawaida yangu.
Ya Oprah. Tunafahamu wengi tunakufahamu kwa jina la Oprah. Unaweza kutuambia kwa majina unaitwa nani?
Yaani kwa majina yangu naitwa Oprah. Jina za nyumbani naitwa Mlasi.
Kwa nini ukaamua kujiita Oprah?
Ni jina tu yani walinipanga na watu so. Kama hivyo.
Yes, tunaamini wewe ni video vixen ambao unafanya vizuri sana kwenye kazi nyingi. Ulianzaje kwenye kazi?
Yaani nilianza ngoma ya kwanza yani kama kujaribu tu. Lakini kujaribu nikaona ndio kipaji changu, nikaendelea kama hivyo.
Yes, naona nini kilikuinspire kuingia kwenye kazi?
Yaani tu mimi mwenyewe kwanza nilikuwa naitamani zamani. Ndio nikapimaka tu mimi kujaribu, nikaona ni kipaji changu nikaendelea kama hivyo.
Naamini unachukulia ni kama kazi.
Si ni kazi.
Yes, na tunaamini kila kazi na changamoto. Ulipoingia changamoto gani ambazo ulikutana nazo?
Hamna, sijawahi kupata changamoto yoyote.
Tunaamini changamoto zipo kwenye kila kazi. So kwenye unataka kutuhamisha kwenye video vixen hamna changamoto kama unavyotuaminisha.
Yaani mimi kwa ngambo yangu sijawahi kupata. Ndio maana yaani mimi siwezi ongea kitu sijawahi kupata. Yaani kama hivyo.
Yes, ni sawa. Faida gani ambazo umeziona mpaka sasa hivi kwenye kazi?
Yaani faida iko sana. Kama hivyo.
Yes, faida iko sana, tunaamini unafanya kazi vizuri, faida iko sana. Sasa kwenye kazi mlikuwa na watu fulani, ila kuna ambao wanasema hawashawishiki sana kuingia kwenye video vixen, wengine wanasema ni uhuni labda. Watu kama hao unawaambiaje?
Yaani wengi wanafikiriaka mtu akiingia hiyo kazi yani anakuwa malaya kivile, yani nawaambiaka tu ni wajinga tu kivile.
Yes, tunaamini hizo ni kazi za industry. Na kwenye industry huwa kuna malab tofauti tofauti. Unaweza kutuambia unamilikiwa na mtu au upo kivyako vyako?
Yaani mimi kweli namilikiwa na mtu sasa hivi. Yaani manager Two Lion.
Yes, True Lion.
Yeah.
Okay. Tumekuona kwenye miziki mingi, umefanya kazi tofauti tofauti. Unaweza kutuambia kazi yako ya kwanza kabisa kuanza inaitwaje na ni ngoma ipi?
Ni ngoma ya kina Folo Nyetenja.
Okay, Etenja. Ulifanya vizuri sana.
Yaani kama ndio vizuri, yani mimi siwezi ona kama nimefaa vizuri mashabiki sasa.
Okay, na tunaamini first time inakuwa kuna ugumu fulani, ila kwenye kama hivyo yani kuna comment ambazo umezipata. Wewe ulipata comment gani?
Wakunipongeza, wengine wakuniangusha kama hivyo tu, yani iko sahihi.
Yes. Mwisho mwisho hapa tulikuona na Nyago wa Nyago D, Nyago Mnyama. Ulipata connection naye gani?
Nyimbo gani?
Sola ya Mwana.
Yaani ile kaka Spy ndo alinitafuta. Akaniambia kama kuna kazi, sasa mimi sikuwa najua msanii. Sie kuelewana bei, nikaongea na akaniachia namba za Nyago kama hivyo, nikaongea naye. Tukaelewana, tukatumika kazi. Nikachukua kundi yangu tukaenda kushoot.
Tunaamini ile ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana na tunaamini kile ambacho industry kubwa ama video kubwa ambayo ipo, tunaamini kuna changamoto tofauti tofauti. Wewe kama video vixen, changamoto gani ambazo umekutana nazo?
Hiyo video ya Sola Mwana.
Yes.
Yaani hakuna changamoto kwanza mie kwa wasanii sana. Nyago kidogo nakaa namkubali. Jua kwanza najua kuwa na video kuni vizuri.
Yes.
Yaani akikuwa mkazi yake, yani ukimwambia ibe na njoo hiyo atatimiza.
Yeah.
Kama hivyo tu, yani ni msanii mwana anajitolea sana.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwenye nyimbo ile mambo mengi yameenda vizuri.
Yaani sana tu.
Na sisi tunataka kufahamu pia tukiachana na kwenye lifestyle yako, mambo gani kabla hujaenda kushoot, kitu gani huwa unaheshimu sana yani?
Yaani mimi nakuwa naheshimu tu kazi yangu tu.
Yes, yani hapo unazungumzia nyumbani au hujaenda kushoot, Huwa unajilazimisha usikutane mambo gani ambayo yatakutoa kwenye mudi?
Yani ni vitu vingi tu yani
Mojawapo tustue.
amna mimi yani kuhusu yani kwanza sipendaki kwanza mazoea na watu sana sana, yani wakuniletea mambo yenye yani kama haieleweki hivyo.
Yes, ni vizuri na ni kama nilivyokuambia tupo kwenye lifestyle. Hivi unaweza kutuambia una mahusiano au una mchumba?
Mimi na mchumba.
Yes. Okay. Unapokuwa kwenye kazi na umetuambia una mchumba, unafanya kazi, umemaliza kazi, mchumba wako anachukuliaje kazi unayoifanya?
Yeye mwenyewe kwanza ni msanii, yani kwanza yeye mwenyewe anajielewa, anajua
Unaweza kutusanua ni msanii gani?
si ni Nyagdi.
Nyagdi. Okay. Eh bwana. Leo tuko na Oprah na ni moja kati ya interview ambazo naamini umeenjoy na umesikia baadhi ya mambo tofauti tofauti. Naweza nikauliza kidogo, ni aina gani ya mwanaume ambayo wewe huwa unampenda yani alivyo yani?
Yani mimi kwanza nataka mwanaume mcheshi.
Yes.
Yeah, kama hivyo.
Mcheshi.
Yeah.
Akuchekeshe.
Yani cha kwanza awe anachangamkia watu, sio tu kwangu, so kama hivyo.
Yes. Inakuwa ni jambo zuri. Vipi ushawahi kusalitiwa kwenye mapenzi yani?
Sana tu.
Sana.
Yeah.
Hiyo hali unaichukuliaje?
Yani sasa hivi naichukulia tu kawaida tu.
Wala hata uwazi.
Yeah.
Kipi ni kipi ambacho unaweza kakiongelea kwa watu ambao wana ndoto za kuwa kama wewe? Naamini kuna watu wanaiga kutoka kwako ila wanashindwa, labda wanavunjwa moyo na baadhi ya mambo mengi sana. Unaweza ukawaambia nini? Labda wanavunjwa moyo, yani wanashindwa kuendelea na wana changamoto nyingi ambazo zinawafanya wasikamilishi labda ni ndoto, labda kipaji.
Cha kwanza, yeye kama ni mwanamke na anataka kuwa kama mimi, cha kwanza ni ujasiri.
Yes. Yeah.
Na akitaka hiyo kazi anitafute tu, mimi naishi bien, mimi na 7 kwa 1 ya kama hivyo.
Yes. Mwambie hata jina.
Aulize tu kwa Oprah tu ya.
Na naamini wengi wanakufahamu na wanapenda sana unachokifanya, mambo mengi sana tofauti tofauti ambayo unafanya. Ila kwenye upande wa changamoto umewashauri, wamekusikiliza. Kulingana na sanaa ya hapa nyumbani inavyoenda, tunafahamu sanaa sasa hivi inasonga mbele kidogo. Wewe kama wewe unaionaje sanaa ya hapa nyumbani?
Yani iko poa tu sana tu.
Yes.
Yani sana, yani kiaje.
Yeah.
Kwanza wasanii wenyewe washaanza toka, manager zao wako fiti. Ya kama hivyo.
Kwa imetokea mfano kuna wasanii watatu wanne mpaka watano. Kuna Nyago, kuna Folo, kuna Avri, kuna Rock Nation, kuna Wiz Gang. Wana kazi zimetoka ngoma ila wanamtafuta video vixen. Na wewe unakubalika, unafanya kazi nzuri. Muda ni mmoja wa kushuti. Siku moja. Wewe unaenda kwa nani hapa?
Yani kwa bebero tu so.
Kwa nini Bebe?
Yani mimi kama kisi nilikwambia zamani, kama kisi nirudilia kuongea mbele.
Yeah.
Yani kama yani mimi sijawahi kushuti na Vesimba kweli. Wizgenge naye nishawahi kushuti naye. Lakini kama hivyo, yani mimi yani Nyago nakuwa namkubali sana. Ndio kwanza najua kwanza yani kumiliki ma video queen wake mwenyewe.
Yes.
Yeah, sio kama wengine wasanii.
Ni kweli umezungumzia kuhusu kumiliki na nini. Kwa unataka kutuambia wasanii wengine kuna namna fulani hivi hawaridhishi.
Yani kwanza hawajui hata kupanga ma video queen, yani wanaambia yani kama hivyo so.
Mfano imetupwa posti mtandaoni, umelinganishwa wewe na mavideo vixen wengine ambao wanafanya kazi kwenye level tofauti tofauti. Wewe hiyo unajisikiaje yani ukiona kitu kama hicho?
Yani kwanza ni vibaya lakini kawaida tena kwa ni poa. Najisikia tu vizuri so.
Yes, kiki hizo.
Yeah, kama kiki.
Yeah. Mfano ametokea Follow akataka mfanye kazi. Unawezaje? Yani unaweza kukubali kufanya kazi?
Kweli mimi nitaenda, yani siwezi kataa, jua hii ni kazi yangu. Yani mimi siwezi dharau msanii yoyote yule nitaweza tumika naye kazi.
Ni kweli. Haubagui kazi, unapiga kazi, haujali maneno wala nini.
Yeah, kama hivyo.
Ni long time ago umefanya hii kazi. Unaweza kutuambia ni muda gani yani ulianza kazi hii?
Ni muda gani? Sasa hivi kama ishakuwa miaka 2 hivi.
Miaka 2.
Kama sikukosea.
Ulipoanza kazi kwa mara ya kwanza kifamilia, walichukuliaje hii hali?
Waliongea lakini kawaweka chini kawaelewesha wakakubali.
Kwa unataka kutuambia support ni kubwa sana kuanzia kwenye familia mpaka sasa hivi ulipo.
Yeah, kama hivyo.
Wamebariki sana.
Kama hivyo, yani baraka yao ndio inanituma mimi mwanao nimetoka.
Yes. Ni vizuri kushirikisha wazazi, ndugu, jamaa na marafiki. Tunaamini ni jambo la msingi sana kwenye kutoboa kama hivyo. Imetokea mfano kaka yako ameamua kukwambia achana na hii kazi, wewe utahisije?
Yaani tutajisikia kwanza vibaya tu. Kama hivyo.
Yeah, unajisikia vibaya. Maamuzi yako.
Maamuzi yangu siwezi acha. Naendelea na kazi yangu.
Yaani unataka kutuambia video vixen ni kazi ambayo umeichagua, inakulisha na kuvisha.
Yaani sana tu.
Mfano umeamua kuvaa kiatu mwisho bei shilingi ngapi?
Hata 100,000 vipo, 200,000 kama hivyo tu.
Vipo vingapi vya 200,000 mfano?
Ni vitatu tu ya.
Vitatu. Uko vizuri, unatisha mama, unatisha.
Kama hivyo yani mimi sinapata hela, kwani nitajibania kuvaa kwa nini?
Ni kweli. Naamini kwenye kupiga style zako kuna kipochi. Pochi chako hapo ndani unakaga shilingi ngapi?
50,000 tu.
50,000. Yaani hapo hiyo ndio ya kawaida maximum.
Sio kawaida.
Hiyo yani hapo ndio mwisho wako.
Yeah.
Okay, sawa, tumesikiliza mengi ambayo umetuambia, lakini tumeona kuna EP mpya inatambulishwa ya Nyago. Ni Bembe to the World. Bembe to the World kitu kama hicho, na ukikuwa kama mshabiki sugu sana ambao unamkubali sana Nyago, wewe unaichukua hiyo neno unaisikiaje?
Yaani kwanza mimi mwenyewe kwanza nitajiandaa tu kwa hiyo IP yake tarehe 30 mimi nitakuwa iko tu.
Utakuwepo.
Yeah.
Yes. Kuna mambo mengi ambayo yatatokea hapo. Kwa mshabiki kama shabiki ambaye anatamani sana kuhudhuria kwenye EP siku ya labda uzinduzi nini, una kipi cha kumwambia?
Yaani tuwakaribie tu. Ende akajionee mwenyewe. Kama
Yes. Tuna wasanii wengi ambao wanatuzunguka ikiwemo Folo, Nyago, nani, wengi kibao. Tukiwachukulia Nyago na Folo, ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye eneo letu. Wewe hapo unamkubali nani kati ya hao wawili?
yaani mimi nakuwa nawakubali wote wawili.
Yes.
Yeah, kama hivyo.
Wote wawili. Kazi ya nani ambayo huo inakugusa sana?
Kazi ya yani.
Yes.
Yaani kazi zao zote, yaani wote wawili yaani zinakuwa zinanigusa tu.
Sema wote tunawakubali, wote wawili wanakugusa nini, ila Nyago na Folo ni watu ambao wanashindanishwa sana kwenye maeneo yetu, ila tunaamini kwenye watu wawili huwa kuna ule mtu ambaye ni favorite sana ambaye anamkubali. Yani akimsikia nini, yani kila kitu ambacho kinamuhusu huwa anakubali. Yani hapo unaweza kutuambiaje yani?
Yaani mimi kwa wao wote, yaani mimi tu, yaani nitakwambia yaani mimi yaani kwa wote wawili, yaani si yaani itaweza kuwa kama kaone, yaani wote Folo anatumika vizuri, Nyago anatumika vizuri. So, yaani hapo yaani nikisema eti huyu anatumika vizuri, yaani nitakuwa namuonea mwingine.
Okay. Imetokea Folo amekuja, Nyago amekuja, mikataba hiyo hapo inatakiwa kuna kazi siku moja Samu. Hapo unaenda kwa nani?
Kwa Nyago kweli.
Kwa nini Nyago tena wakati unasema wote wako sawa?
Amna, yaani mimi Nyago ni siwezi kosa kutumika naye kazi. Bora niache kwa Folo, kwa wengine wasanii, lakini kwa Nyago nifanye nini? Nitumike kazi ya.
Yes. Tuna msanii wetu ambaye anaitwa Roc Nation. Je, ushawahi kufanya naye kazi?
Yeah.
Ya ngoma ipi?
Ile anapiga na special.
Special. Roc Nation unamkubali kubali vipi yani?
Nitamkubali vipi?
Yes.
Yaani yeye naye nusu anajua kuandaa video queen na anajua kuimba ya.
Yeah. Anajua kuimba. Roc Nation ni moja kati ya wasanii ambao wana mashabiki pia. Tukiachana na Roc Nation, kuna Gengwiz. Uliwahi kufanya naye kazi?
Yeah.
Ipi hiyo?
Mmoja hivi yani tena alipiga ni collab na kama Grand Music.
Yes.
Yeah.
Kulikuwepo na changamoto yoyote kwenye kazi?
Hamna.
Mambo yote yalienda vizuri.
Yeah.
Imetokea mfano sasa, wamekuja wasanii tofauti tofauti, wana zawadi zao. Wa kwanza ambao wanakuambia chagua wa kwanza ambaye unaweza ukapenda kuchagua zawadi yake ya kwanza, nani hapo?
Wa kwanza kunipa zawadi kama
Yaani kuchagua, wamekuletea zawadi wote, nani unaweza kaanza naye kuchagua zawadi yake kwa shauku kubwa?
yani yote tu, yani so yani yote yani nitapokea zawadi zao kwa shauku kubwa so.
Yes, ni vizuri, tunaamini kuna mashabiki wengi, mashabiki ambao ni mashabiki zako. Changamoto gani ambayo uliwahi kukutana nayo na mashabiki zako?
Yaani mashabiki wengine wananiambia yani kuhusu yani kama kwa mavazi wananiambia acha kuvaa mavazi, anza kuvaa hii.
Yeah. Yes.
Ya kama hivyo ndio changamoto.
Kwanza kutuambia hizo ndio changamoto ambazo unakabiliana nazo.
Ya yani wengine mashabiki hawataki mimi nivae. Yani kama ni pensi hawataki.
Umekutana na shabiki ambaye wewe unafahamu hasa ni shabiki yako, ila kwa pembeni akienda pembeni anajaribu kuponda nini, shabiki kama huyo wewe unamchukuliaje?
Nina kwanza namchukulia kwanza ni mjinga na wapo sana tu.
Ni masnitch. Kwa hiyo uliwahi kukutana nao kitambo?
Ya hadi sasa hivi wapo tu.
Ya, ishawahi kutokea ukapiga selfie na msanii fulani
Selfie. Ya nishawahi kupiga.
au location yoyote kale?
Rocky Nation nishawahi kupiga naye. Wiz Gang nilikuwa na picha zake, follow kama yani sasa follow ndo sana ya.
Yes. Facebook unapatikana kwa jina
Oprah.
Oprah. E bwana, watazamaji mnaweza kaenda mnamtafuta Oprah Facebook, unatuma komenti zako huko, bila kusahau kusubscribe, like, share na kucomment kwenye Ngendo TV. Utakuwa umetisha sana, utakuwa umetisha. Okay, asante kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, na hii ni tamati ya Mtaa kwa Mtaa, kipindi ambacho kinapita kwenye Ngendo TV. E bwana, naitwa Sajid Khan Mr Famous. Unaweza kuenda kwenye ukurasa wangu wa Facebook ukanifollow, natumia Sajid Khan. Username ni @ProfessorSajid1. Unakuwa umetisha sana. Ngendo TV pamoja sana tunaweza. Mashabiki, endeleeni kufuatilia kazi zetu, tunaamini tutafika mbali na tutaburudika kwa mambo tofauti tofauti ambayo yanapita hapa. Na hii nikukumbusha, ilikuwa ni Mtaa kwa Mtaa. Bwana, karibu sana, tukutane next week, next day. Utakuwa umetisha sana.